Bwana, mambo vipi?
Bana fresh dada.
Mambo ni mengi.
Tuko vizuri. Hakika mashabiki wa Yanga leo tunaenda kulala usingizi mzuri sana. Ushindi ambao tumeupata leo tunaenda kuukimbilia ubingwa pasi na kuwa na shaka yoyote. So tunafurahi na kizuri zaidi kwamba bwana mdogo anazidi kushine. Yaani anaonyesha vitu ambavyo kwa kweli tulikuwa tunavitarajia kutoka kwake. Ilikuwa swala la muda tu kutoka kwa Starboy Allan Okello.
Allan Okello Starboy.
Yes, Allan Okello Starboy. Kuna mtangazaji mmoja aliwahi kusimulia story fupi anaitwa Peter Drury. Sio kama utakuwa unamfahamu. Alisema poetry moja, alisema kwamba seven wonders of the world may be elsewhere but the eighth one is here. Yes, number 20, Starboy Allan Okello is among of them. Look the way he received the ball, give away through passes, touching, find a space, top quality player, and then he scored a phenomenal goal. What a kid. Super ball.
Kwamba ilikuwa ni swala la muda.
Ilikuwa ni swala la muda, na kwa kweli mashabiki wa Yanga tunazidi kumpa moyo kijana, tunamshangilia kwa nguvu zote na atazidi kuonyesha bado ligi, kwa sababu ni marathon. Even kwamba tunaongoza, lakini tunatarajia kwamba tuendelee hizi mechi zilizobaki tuendelee kukusanya alama na tupate goli nyingi. Hilo ndio lengo.
Ndio, lakini nimeona leo mkimuokotesha Yao Kouassi Attohoula. Pengine siri ni nini?
Yao Kouassi Attohoula jeshi amekuwa na consistency nzuri katika hizi mechi tatu ambazo amepata nafasi, anaonyesha kwamba anaenda kufuta makosa yote ya Israel Mwenda. Tumsemi kwa ubaya Israel, lakini tulikuwa tumemvumilia wananchi kwa sababu amekaa muda mrefu sana katika majeruhi, tumemuuguza, tumemwombea dua, kijana amerudi, anaturudishia fadhila zetu wananchi. Anaonyesha, anatulipa sasa hivi, unajua Yao. Ilikuwa ni swala la muda, so kinachoendelea sasa hivi kwa Yao ilikuwa tu ni ubora ambao wa muendelezo.
Kwamba kazini kwa Israel Mwenda kuna kazi.
Hicho. Bana, sasa hivi ajipange. Sio kwa ubaya, lakini namba yake amerudi mtu ambaye kwa kweli anafanya kila kitu, anafagia na kupiga deki.
Kwamba muda wake wa kutamba umeisha.
Hatumalizi maneno, yani unakosa hata namna ya kumuelezea jeshi. Umbo lake, vitu anavyovionyesha, yani ni kama mchawi mdogo hivi. Noma sana.
Bwana, mimi nilikuwa natamani nifahamu pengine Young Africans unaiona ina mabadiliko baada ya kuondoka kocha Pedro Gonçalves?
Of course kuna kitu kimeongezeka baada ya kuachiwa benchi la ufundi Abdul Halim Mwalin nadhani ameongeza kitu, lakini pia ametanua wigo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanakosa nafasi before, lakini mechi ya leo imetupa kama kitu cha ziada. Tumemuona Kuni ya Akiba, mkongwe kabisa, the living legend Sure Boy ameonyesha kitu, touching zake ni kama zile, yani kila akigusa inakuwa miracle. Umeona bana, so tuna enjoy, lakini pia tunamshukuru sana kocha kwa kuweza kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao kwa kweli Pedro alikuwa kama anatuchelewesha hivi.
Kwa hiyo tunaweza kutegemea kina Faridi Musa akirejea tena.
Watacheza, muda tu leo umekuwa mdogo, lakini naamini hata Faridi pia naye angecheza, angepata nafasi.
Bwana, shukrani.
Shukrani sana.
Asante. Huko amefunga.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.